Justin Muturi ndiye wa punde zaidi kupasua mbarika kuhusiana na utekaji nyara, akiwanyoshea kidole cha lawama maafisa wa ujasusi kwa kumteka nyara mwanawe.
Dragon motor testing. Wow. Justin Muturi got balls. Yani, whatever he had is whatever he put on the table. And that's actually to show the pain a lot of parents are facing, because that was personal. Yeah, alisikia tu president akiuliza Noordin Haji, "Kona mtoto ya fulani, utamrelease baada ya masaa gani?" Ndio hiyo. We now have it in the public. It's now public information. It's shocking that kila kitu yenye iko linked na president ni chafu tu, ni takataka tu ya barabara. Waendelea kujipaka matope baba. It's a game you play best.
The image of DCI in this country has completely gone to the dogs. Completely. It will take a miracle to have that entire system cleansed. I don't know what manner of corruption got in there. They use our officers as abductors, as kidnappers. Unasikia even at the highest level, mtoto wa Justin Muturi, wenye walipanga walikuwa huko juu. These high ranking officers at the DCI branch. My God, where are we heading? Where are we headed as a country? Manze Ruto ameharibu every system in this country. He found working systems. All of them are corrupted to the core right now. I don't think we have one working system we can trust in this country. In less than 2 years, and just 2 years, everything gone.
The CS for Public Service just gave a long statement of how the son was abducted. A detailed statement of who abducted the son. And the DCI, they said, "Hey, come and record a statement." He said, hold my beer. I'll spill the beans on you people. I'll say everything. I'll spill the tea. I'll spill the beans. I'll spill the cocoa. I'll spill coffee. I'll spill everything that I can spill. I'll tell everybody what's been going on. And you know who's abducting people, guys? National Intelligence Service. Intelligence. What is it? Intelligence. Intelligence Service. NIS involved, ATPU involved. ATPU is Anti-Terrorism Protection Unit. That is the car that took the son of Justin Muturi. And then the NIS were holding him. And do you know who had to intervene for that guy to be released? Direct orders from the president. Like he called Noordin Haji and said, "Do you have the boy?" He said, "Yes." They said, let the boy go. So, who's calling the shots again? Who's calling the shots again on the abductions that are happening, have been happening in Kenya? So NIS is deep in it, ATPU is deep in it, and the office of the king himself.
Nikiwaambia ile press statement ya Muturi ilikuwa dragon motor testing, motor testing. Wow. Hamkuniamini, wacheni niwaonyeshe. Oh my goodness. ICC. Here we come. Acha mwezi elewa, wacheni niwaonyeshe. Nataka tusome hapa juu kwanza. CS Justin Muturi releases a statement directly linking the president and NIS boss Noordin Haji to abductions. Wacha tusome. Standing outside the pavilion, I heard the president ask Noordin Haji if he was holding my son. Noordin confirmed that indeed he was holding my son, and the president instructed him to release Leslie immediately. Noordin responded that Leslie would be released within an hour. Teren, teren, tun, tun, tun.
Mimi naambia hivi Muturi, bila wewe Kenya itasonga. Kwanza hiyo nafasi yako naisubiri kwa hamu sana. Hiyo nafasi nataka hata kesho resign niichukue. Mimi nataka kuambia hivi, bila nyinyi kuna watu wengi ambao wako ready kufanyia Kenya kazi. Kuna watu wengi wako tayari kusaidia William kujenga Kenya. Hata saa hii unavyowaambia hivi Muturi, hata kesho mimi nakwambia hiyo ofisi yako naingoja kwa hamu sana. Kuna watu wengi tuko tayari kusaidia William kufanya kazi. Si nyinyi peke yenu makateli na matapeli mtakaa kuhangaisha hapa wa Kenya mkifikiri nyinyi tu ndio mnaweza fanya kazi ndio Kenya isonge mbele. Tuko ready kusaidia William na Kenya itasonga mbele bila nyinyi. Mimi nataka kuambia makateli na matapeli wa Mlima Kenya, fanyeni yote. Resign wenye kuresign, lakini William Ruto atabaki kuwa rais miaka yake yote 10 fresh. Hapo ndo mtajua mjui.
Sasa mtu anakuja kwa kuruka ruka hapa, sijui eti media, sijui unafanya nini, sijui press. Bloody fucking, ulikuwa wapi wakati mtoto wako akitoka kwenda kuvunja bunge? Wakati mtoto wako akienda wakiongoza maandamano ya kwenda kutaka kupindua serikali, na wewe ukiwa waziri kwa hii serikali, leo unakuja kuniambia eti rais alipiga simu mtoto akaachiwa. Kama mtoto aliachiwa, mbona ulirudi tena bado ukapewa kazi ukachukua? Baada umejikusanya, mmekaa kwenye kakona fulani, njia mmetafuta njia vile mtaweza kuhangaisha William. Ndo sasa unakuja kuruka ruka hapo kwa mitandao. Mimi nawaambia hivi, makateli wa Mlima Kenya, mkubali msipokubali, Kenya ni kubwa kuwashinda nyinyi. Shame on you. Ujinga ndo mtaacha, ng'ombe za mwisho hizi. Hamwezi hangaisha William kwa sababu ni Mkalenjin.
Kumechomeka, kumechomeka. Muturi amechoma shule na certificate na desks zote. Karibia hapa nikwambie, kama hujasoma news, kumeharibika. Noordin Haji ndiye aliteka mtoto wa Muturi and he is the chief abduction officer. That's according to Muturi. Muturi ni CS by the way, Justin Muturi. Alienda kuripoti na akapasua mbarika. Sasa mambo yameharibika. Where is our country heading? Hii nchi inaenda wapi? Anyway, I'm gathering more information on something else.
The Directorate of Criminal Investigations, that's the DCI, seems to have committed a huge blunder by asking CS Justin Muturi to record an official statement with them regarding the disappearance, rather abduction of his son. Because the CS ni kama ameamua kaende kaende. He has decided to spill the beans. He claims that it is the head of the National Intelligence Service, Noordin Haji, who ordered officers to abduct his son, and that his son was only released after a call came from the house on the hill, from the man on the driver's seat, President William Ruto, akiuliza, mbona mnashika mtoto wa waziri? Hebu wacha nini na mtoto wa mheshimiwa bwana. Now, of course, that statement has elicited mixed reactions. A section of Kenyans, of course, asking the CS to resign kwa sababu anapigaje government he is part of. But another section of Kenyans wanasema, kameanza vizuri sana. Kaende.
My people, so Gachagua has been right all along that NIS ndio wamekuwa behind abduction. And let me tell you, it's about to go down. So today, Justin Muturi, the CS of Public Service, amepeana the story about kijana wake Leslie Muturi ambaye alikuwa abducted some months back. Amesema kijana wake alikuwa abducted na NIS, na NIS officer ndiye alimpea hii siri. And kijana wake kuachiliwa ni the president alipigia Noordin Haji simu akamwambia, if you are holding up that son, muachilie. Noordin Haji akamwambia we are tunamwachilia in 1 hour time. And kumbuka Justin Muturi alienda mpaka State House kuconfront president about the abduction of his son during the demonstration. Ile demonstration ya reject the bill, ile ya June, ndio kijana yake alikuwa abducted. Are we together? So after Noordin Haji kupigiwa simu na president, that's when Leslie Muturi aliachiliwa. Are we together? Sio story yangu. Kama unataka the full story iko X kwa page ya Amenya. I'm going to pin for you the letter. It's very long kama uko na moyo ya kusoma. Ndio hiyo. Na signature ni ya Justin Muturi. It's just with a pen. Ni yake. Are we together? So huyo ni mtu mwenye ako kwa government, the CS of Public Service. Amepeana hiyo story. Kamesema kama mbaya mbaya, kama shoka ya Kasongo itaanguka na yeye, ndio hivyo sasa. Ako ready for anything, anytime, any place.
I would just say bring it on. Eh? I'm at my age, I'm not the kind of person to respond to some of it is really very perfunctory statement made by fairly inexperienced politicians. I think they are not worthy my response. So if anybody thinks that I don't know what I'm doing, then they are up for a rude shock. Yes.